Mimi naitwa SIXTONNYTZ, niko na Baraka Mpenja.
Na hapa ni Morogoro. Milima hii kwa heshima ya kabila la Waluguru.
Ikapewa jina hapa, tunaangalia matukio ya
Timu Kibwana dhidi ya timu Jobu.
kuna watu hawajui, hebu waambie hii ni mechi ya nini?
Hii ni mechi ya hisani, mechi ya kuchangia, mechi ya kurejesha.
Tabasamu katika jamii. Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Bado nafasi nyingine nzuri, weka ndani, amepoteza nafasi. Hapana, Alec.
Timu Jobu wanashindwa kutumia nafasi.
Ni clear chance wanapoteza. Oh!
Imetambaa mithili ya nyoka, lakini Dennis Nkane alikosa utulivu.
Twende katika tukio la pili.
Dennis Nkane weka cross ndani, what a goal!
Anafunga goli la kideoni Injinia Hersi Saidi.
Anafunga bao, unaweza kusema ni Didier Drogba katika ubora wake.
Namna hiyo Injinia Hersi Saidi dakika ya 17.
Anakumbusha enzi za washambuliaji wakali kabisa duniani.
Namna hiyo, tazama namna ilivyokuwa.
Cross nzuri kabisa Dennis Nkane, what a header! Huyu ni rais wa Yanga.
Namna hiyo.
Anafunga bao kali kabisa, pengine akitazama marejeo baadaye hawezi kuamini kama ni yeye amefanya.
Ataamini akiangalia. Twende katika tukio la tatu.
Prince Mpumelelo Dube katika nafasi, Engineer Seto.
Kipa anasevu. Twende katika tukio la nne.
Sure boy Salma Abubakar. Ndemla naikata hilo. Ni Saidi Hamisi bin Juma Ndemla.
Ukipenda zaidi unaweza kumuita.
Mwamba wa makombora ama mashuti kama sio bunduki kutoka katika mguu wake uliojaliwa nguvu.
Tazama alichokifanya.
Alipiga kama ni outer shooting. Golikipa Hussein Masalanga alidive lakini akambulia nyoya.
Namna hiyo. Twende katika tukio la tano.
Ndemla weka ndani. Bao kali linafungwa na muuaji anayetabasamu.
Prince Mpumelelo Dube.
Amemalizia ile free kick ya Said Ndemla. Tazama finishing nzuri kabisa Prince Mpumelelo Dube.
Huyu unaweza kumuita.
Professional striker wa aina yake. Unataka afanye nini? Golikipa Hussein Masalanga ameona vumbi.
Hiyo imeenda. Twende katika tukio la sita.
Simon Happy God. Msuva target.
Anafunga bonge la goli kwa free kick.
Hii ni free kick bora kabisa Simon Happy God Msuva.
Namna hiyo kwa timu Kibwana.
Sasa pamekuwa na moja badala ya sufuri na sufuri imetoka. Msuva amemkadiria golikipa Abu Twalib Mshery.
Hajaambulia kitu chochote. Twende katika tukio la saba.
Wacha tuone hii. Msuva, penalti tamu kweli kweli.
Asikwambie mtu hivi Baraka Mpenja, hii ni staili gani?
Hii ni style ya Panenka, mwana ukome penalti inaitwa.
Hii sasa ni kali penati ya kwenda kuchukulia mke ukweni bila mahali.
Bonge la penalti linafungwa na striker Simon Happy God Msuva.
Namna hiyo. Twende katika tukio la nane.
Chasamba na mtapisha mtu weka cross. Oh! Nafasi nyingine tena na paisha ile Msuva.
Twende kwenye tukio la tisa.
Mzize anajaribu. Oh! Oh, maridadi kweli kweli. Ni George Mpole.
Anafunga goli, anayejua anajua tu, huwaga wanasemaga.
Hata ingekuwa giza, kama njia umeizoea utafika nyumbani tu.
Namna hiyo.
Mzize na Ninja. Ninja akashindwa kuruka kininja. Mzize amepiga V-pass.
George Mpole anafunga goli kali kweli kweli.
George Mpole na press mpira ule. Anaweka goli kali kweli kweli.
Timu Jobu inaongoza magoli 4, timu Kibwana goli 2. Twende katika tukio la 10.
Anamwekea Mudathir Yahya Abbas. Nafasi nyingine Mbangula!
Anafunga bonge la goli
Ni yule yule katika uwanja ule ule Koplo Baraka Mbangula anachomekea. Kuku kishingo tunaisubiri hapa.
katika wape tabasamu kutoka kwa Koplo Mbangula.
Huu ni Koplo kabisa wa jeshi, akaambia mguu pande, mguu sawa, kula chuma hicho. Kirungu kikali kweli kweli, metacha na shangaa.
Namna hiyo, kila akifunga goli Mbangula.
Chomekea Masela kuku kishingo. Watu wameimisi Mzize anaiweza kuliko hata wenye prisons yao.
Hapo kwanza nicheke, hii ndiyo maana halisi ya wape tabasamu.
Ah, wape tabasamu. Mashaallah, mashaallah.
Mashallah, hii ni bora sana. Twende katika tukio la 11.
Anamimina ndani katika nafasi ile Mwanya.
Mimi nikajua ni Ronaldo, kumbe ni Mr. Mwanya bwana.
Eta anashika kichwa. Mwanya huyo hapa amekosa.
Twende kwenye tukio la 12.
Edwin Balua, pasi hata Ngoda. Edwin Balua!
Goli la sita na dakika 90 zimekwisha. Tuwapongeze timu Kibwana na timu Jobu kwa kuandaa
Tamasha bora sana la Wape Tabasamu 2024.
namna hiyo. Wape Tabasamu imemalizika, timu Kibwana imefungwa goli 6.
Yaani hesabu 1, 2, 3, 5, vidole vyote vya mkono vinaisha, unaongezea na kimoja cha mkono mwingine.